Tuendelee katika sehemu ya 8 ya kibao chetu hiki cha Lisa na Clarence ambao unaweza kuita Nakukumbuka Dear Ex. Basi nikukaribishe tu tukaweze kujua ni nini ambacho kimejiri huko ndani. Je, undani wa mambo umekaa sawa sawa kweli ama ukoje? Basi mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Likizo fupi ilimalizika na hatimaye wanafunzi walirejea chuoni kwa mara nyingine kuendelea na muhula wa masomo. Wiki nzima ilikatika, lakini Lisa alikuwa bado hajamaliza likizo. Wanafunzi wote waliripoti chuoni isipokuwa Lisa tu ndo alikuwa bado hajaripoti chuoni tangu alipokwenda likizo kula sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Taarifa ambayo Lisa alimpatia Clarence ni kwamba alikuwa Tanga anamuuguza bibi yake ambaye alikuwa mgonjwa sana. Na katika kipindi hicho mawasiliano kati ya Clarence na Lisa yalikuwa ya kusuasua sana. Mara nyingi Clarence alikuwa anapiga simu ya Lisa lakini ilikuwa haipatikani, hasa hasa nyakati za usiku. Lakini pia kuna nyakati simu ilikuwa inaita tu bila kupokelewa, wakati haikuwa desturi ya Lisa kushindwa kupokea simu ya Clarence. Kwa nyakati ambazo Lisa alikuwa anapokea simu, alikuwa anajitetea kwamba kule kijijini Tanga alipokuwa kulikuwa na shida ya upatikanaji wa mtandao, ndio maana alikuwa hapatikani mara nyingi. Kwa namna mapicha picha alivyokuwa anajionyesha, Clarence alikuwa anahisi kuna kitu kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Yote kwa yote, aliamua kuzisaliti hisia zake kwa kuwa alikuwa anamwamini sana mpenzi wake. Kwa kuwa Clarence alimpenda sana Lisa, hakutaka kabisa kuona Lisa akiumba au kuathirika kwenye taaluma kwa kukosa chuoni kwa takriban wiki moja. Alichokifanya ni kumtafuta Sharon na kumuuliza kuhusiana na ratiba za masomo zilivyo darasani kwao. Sharon alimjibu Clarence kwa marefu na mapana kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea. Unajua nini Clarence? Mpaka kufikia muda huu Lisa ana bahati sana, maana hakuna mwalimu aliyetoa quiz. Lakini jitahidi umwambie aje chuoni wiki hii, maana nahisi kuna quiz zitatolewa. Sasa kama akikosa kufanya quiz, anaweza kujaziwa sub kwenye SR, yani student result, au matokeo ya mwanafunzi. Hiyo itamuathiri sana kwa namna fulani. Hayo yalikuwa majibu ya Sharon kwenda kwa Clarence. Okay, nimekuelewa Sharon, lakini naomba basi unisaidie kitu tafadhali, Clarence aliongea. Kitu gani iko Clarence? Ni hivi Sharon, nitakupa namba ya Lisa ya usajili, halafu kama itatokea mwalimu yoyote atatoa quiz, basi naomba umwandikie Lisa. Hata ukikopi maswali tu itatosha, ili mradi ionekane alifanya quiz. Clarence alimwomba msaada Sharon. Clarence, kwa hili unanipa wakati mgumu sana, lakini nitamfanyia kwa kuwa wewe ndio umetaka nifanye hivyo. Asante sana Sharon, nashukuru sana kwa kukubali kunisaidia. Ila Clarence, kuna kitu kingine pia kinaweza kumuingiza Lisa kwenye hatari zaidi. Kuna individual assignment mbili zilitolewa na walimu tofauti. Tulipewa tufanye kwa muda wa wiki moja, na hivi ninavyokuambia ni kwamba kesho majira ya saa 5 asubuhi tunatakiwa kuwasilisha kwa walimu husika. Du, wote tena ni mtihani. Okay, ni assignment za masomo gani hizo? Ni somo la database na development studies. Hiyo assignment ya database tunatakiwa kusubmit au kutuma kwa njia ya email, na hiyo nyingine ya development studies tunatakiwa kuzikusanya zilizoprintiwa, yani hard copy zake ama karatasi. Da, huo mtihani. Anyways, naomba unitumie hayo maswali na email ya kutuma kazi ya database. Lakini pia naomba unisaidie kitu kingine Sharon. Kesho majira ya saa 3 asubuhi kabla hujaenda chuo, naomba tuonane ili nikukabidhi hiyo assignment ya development studies ikakusanywe. Clarence, kwa hiyo unataka kumfanyia Lisa assignment? Yeah, itabidi nifanye hivyo. Hakuna namna nyingine Sharon.
We Clarence, hemu kuwa serious basi. Unadhani utaweza kumaliza kazi yote hii ndani ya siku moja? Tena ni usiku tu. Kazi ni ndefu ujue, maana sisi tumezifanya kwa wiki nzima na bado muda ulikuwa hautoshi. Sharon, kuna utofauti kati ya nyie na Clarence. Mimi nitakesha usiku kucha na nitahakikisha namaliza kujibu maswali yote. Na ikifika asubuhi majira ya saa 2 nitakwenda stationari kuprinti kazi, then nitakupigia simu ili tuonane nikukabidhi karatasi ukazikusanye. Kwa hiyo kesho asubuhi hautaenda chuo sio? Maana kama utakesha leo usiku basi kesho hautaweza kuingia darasani kwa kuwa utakuwa na usingizi mzito. Ya, itakuwa hivyo Sharon. Sitoweza kuingia klasi ila hakuna shida. Lakini jioni lazima nije kuwafundisha. Du, sawa, nimekuelewa. Ngoja nikutumie maswali. Sawa, ila naomba usije kumwambia Lisa chochote kuhusu jambo hili. Nahitaji hii iwe siri baina yetu sisi. Clarence, hili ambalo unalifanya ni zaidi ya upendo kwa mwanamke wako. Kwa nini hutaki Lisa ajue au aone mazuri unayomfanyia? Kwa nini hutaki kujionyesha Clarence? Sharon, siku zote usitende wema kwa lengo la kujionyesha kuwa wewe ni bora au wa thamani zaidi kwa yule unayemtendea. Naomba usimwambie Lisa kwamba nilikuomba umwandikie quiz, na pia usimwambie kwamba mimi ndo nimemwandikia assignments. Clarence, you are real gentleman baba. Kwa hakika Lisa ni miongoni mwa wanawake waliobarikiwa kwenye hii dunia. Natamani sana mwanaume wangu awe na sifa kama zako Clarence. Kiukweli hata mimi nakupongeza sana baba. Hicho kigugumizi sasa. Yaani wewe, da, haya bwana. Hebu nitumie hayo maswali niyashughulikie. Hayo yalikuwa maongezi kati ya Sharon na Clarence. Maongezi hayo yalifanyika kwa njia ya simu mnamo majira ya saa 4 usiku. Usiku ule Clarence aliamua kuwasha laptop yake na kuanza kumfanyia assignment Lisa. Kazi ilikuwa ni kubwa sana, hivyo ilimlazimu Clarence akeshe usiku kucha. Mpaka kufikia majira ya asubuhi ya siku iliyofuata, kazi ilikuwa tayari imemalizika. Alianza kutuma assignment ya kwanza kwa njia ya mtandao katika email ama barua pepe ya mwalimu husika. Kisha akaenda stationari kuchapa ama kuprint ile assignment nyingine ambayo ilitakiwa kukusanywa ikiwa kwenye mfumo wa karatasi. Baada ya kufanikisha zoezi zima, alimpigia simu Sharon na walikutana mnamo majira ya saa 3 asubuhi. Baada ya kukutana, alimpatia zile karatasi zilikuwa zimekamilika na tayari zilikuwa na namba ya usajili ya Lisa. Clarence, this is the real definition of love. Sincerely, Lisa ana bahati sana kukupata wewe. Ni watu wachache sana wanaoweza kufanya hivi kwa wapenzi wao. What I believe ni kwamba real love means sacrifice. Na sacrifice zenyewe ndo kama hizi. Yaani mtu hujalala usiku kucha kisa mtu mwingine. Mbona ni kawaida sana Sharon, hata wewe unaweza kufanya hivi muda ukifika. Siku ukimpenda mtu basi utaweza kumfanyia zaidi ya haya nayoyafanya mimi. Clarence, kwani bado naamini mimi sijapenda mpaka kufikia muda huu? Mimi nimependa tayari, japo sina uhakika. Nahisi kwamba tayari kuna mwanaume yupo ndani ya moyo wangu, lakini nashangaa sina uhuru wa kumuonesha upendo wangu. Natamani kumwambia nampenda, lakini nahisi hataweza kunipenda. Maki hapo kwanza nicheke. Hivyo ndo Sharon ninayemjua mimi au ni Sharon mwingine? Wewe si ndio ulisema kwamba kwa sasa umeamua kuwa single mpaka utakapomaliza masomo? Imekuwaje tena unavunja msimamo wako? Clarence, sasa nimeshaanza kuamini katika kauli zako. Nakumbuka ulisema hakuna mtu anayeamua kuwa single. Ukiona mtu yupo single basi bado hajakutana na mtu anayempenda. Nahisi ulikuwa sahihi. Clarence, kwa mara ya kwanza kabisa nimejikuta napenda. Kumbe sikuwa na msimamo, bali nilikuwa bado sijakutana na mtu atakayegusa moyo wangu. Sawa, lakini kwa nini sasa unashindwa kuwa karibu na huyo mtu ili uweze kujenga naye mahusiano? Kwa nini unahofia kwamba hataweza kukupenda wakati wewe ni mzuri sana Sharoni? Sharoni, wewe ni miongoni mwa wanawake wazuri sana pale chuoni. Ni ndoto ya kila mwanaume kuwa kwenye mahusiano na mwanamke kama wewe. Licha ya uzuri na upole, lakini pia umebarikiwa utu na utulivu mama. Eti utu na utulivu. Haya bwana, ila bado kuna shida Clarence. Ni vigumu sana mimi kupendwa na huyo mwanaume. Nahisi tayari nimechelewa kwa kuwa na mchumba, hivyo ni ngumu sana mimi kumpata. He, sikia sasa Sharoni, mwambie jamaa kwamba huyo mwanamke wake mtamtafutia mwanaume mwingine. Clarence, naona tayari umeshabadilika na kurudi kwenye sura yako ya uchizi. Anyways, ngoja mimi niende zangu chuo, wewe nenda ukalale sasa hivi. Najua una usingizi mzito hapo ulipo. Hayo yalikuwa maongezi baina ya Clarence na Sharoni. Baada ya kumaliza maongezi yao, Sharoni alikwenda zake chuoni na Clarence alielekea hosteli kwa ajili ya kwenda kulala, maana hakulala kabisa usiku uliopita. Wiki ya pili ilimalizika, ila bado Lisa alikuwa hajaripoti chuoni. Mpaka kufikia muda huo, Clarence alikuwa anajiuliza maswali mengi ambayo hakupata majibu yake. Hivi kama Lisa hajaripoti chuo kwa wiki mbili kisa kumuuguza bibi yake, ina maana katika familia hakukuwa na ndugu wengine wa Lisa wa kufanya hiyo shughuli mpaka wajibike Lisa ambaye ni mwanafunzi? Hivi wazazi wa Lisa wanamtengenezea mazingira gani mtoto wao kwa kuridhia akose vipindi vya darasani kwa takriban wiki mbili? Hivi ni kweli wapo serious na elimu ya mtoto wao? Ina maana Lisa ambaye ni mjukuu ana uchungu mkubwa kuliko hata watoto wa huyo bibi anayeumwa? Hapana, hapana, kwa kweli sio kweli kabisa. I think there is something behind. Yeah, nahisi kipo kitu. Bila shaka kipo kitu nyuma ya pazia, ila sijui ni kitu gani. Hayo yalikuwa mawazo ya Clarence juu ya Lisa. Wakati Clarence akiwaza vile, Lisa naye ndo alikuwa njiani kuelekea Dar es Salaam. Baada ya kupita takriban wiki mbili, mnamo majira ya saa 12 jioni, Lisa aliwasili katika hosteli za wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Break point yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa Clarence. Mara baada ya Clarence kumtia Lisa machoni mwake, alijikuta anafurahi sana, kwani alimmisi sana mpenzi wake. Wiki mbili walizokuwa wametengana zilikuwa ni zaidi ya miaka miwili kwenye fikra za Clarence. Siku ile Clarence aliamini ingekuwa bora sana kwake, kwani alijua angepata penzi ambalo alilikosa kwa muda kidogo. Usiku ulipofika ndipo sintofahamu zilipoanza kwa wapendanao hawa. Wakiwa wamelala kitandani, Clarence alianza kumchombeza Lisa ili kusudi apate penzi kama ilivyokuwa desturi yao. Lakini sasa katika hali isiyotarajiwa ni kwamba Lisa hakuwa tayari kumpa penzi Clarence. Mtoto wa kiume kila alipojaribu kumgusa Lisa alikutana na kizingiti kikali. Lisa hakuwa tayari kufanya chochote na Clarence. Clarence, kuanzia leo sitakiwi kufanya mapenzi na wewe mpaka unioe. He? Hebu tuache utani basi dia. Unajua nimekumisi sana mpenzi wangu. Lisa alimwambia Clarence kwamba kuanzia muda ule hatompa penzi mpaka pale watakapooana. Mwanzoni Clarence alihisi pengine Lisa alikuwa anamfanyia utani, kwani kauli ya Lisa haikuwa na nguvu wala mantiki kwa wapenzi ambao walishawahi kushiriki uzinzi. Ni bora hata angekuwa hawajawahi kufanya mapenzi ama Lisa angekuwa bikra. Lakini wao ni watu ambao waliwahi kufanya mapenzi kwa zaidi ya mara 20. Clarence, naomba uniache tafadhali. Nilichokuambia sio utani, ila nimemaanisha. Mimi kwa sasa nimepikwa kimila na bibi zangu na nilikwenda kutubu dhambi zangu ikiwemo dhambi ya uzinifu mbele ya mizimu yetu. Hivyo kuanzia sasa nimerudi nikiwa mpya kabisa na nimeambiwa nisishiriki uzinzi mpaka niolewe. Hiyo ilikuwa kauli ya Lisa kwenda kwa Clarence. I say, Clarence hakuamini kabisa kile alichokuwa anakisikia na kufanyiwa na Lisa.
Kwa namna alivyokuwa na hisia, alitamani hata kumbaka Lisa, lakini alishindwa kufanya hivyo. Alichokifanya ni kuendelea kubembeleza kiume, huku akiamini huenda Lisa angelegeza kamba, lakini wapi. Bimdada ndo alizidi kukaza, na alipoona Clarence anazidi kuwa msumbufu, aliamua kuamka kitandani kisha akataka kuondoka usiku ule. Mpaka kufikia hatua hiyo, Clarence alijua kwamba ni kweli Lisa alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anazungumza. Kwa kuwa usiku ulikuwa mkubwa, Clarence alilazimika kumzuia Lisa asiondoke, hivyo alimwomba msamaha na kumwahidi kwamba hatomgusa, hivyo awe na amani alale tu. Lisa alikubali kulala kufuatia ahadi ya Clarence kwamba hatomgusa. Kilichofuata hapo, Clarence aliamua kuvuta mto na shuka, kisha akajisogeza upande wa pili na kulala kinyonge sana kama kinda aliyekosa mama. Asubuhi na mapema Clarence aliamshwa na Lisa ambaye naye alikuwa bado yupo pale kitandani. Clarence alishtuka kutoka usingizini na kumtizama Lisa ambaye alimtingisha ili aamke. Clarence, si unakumbuka kwako nilibakisha wishi moja eh? Basi leo nataka nikuombe kitu cha mwisho kabisa. Najua inaweza kuwa vigumu sana kwako kukubaliana na hili na utaka kulizungumza, lakini hakuna namna nyingine ya kuepuka, maana hii ni hatima baba. Hatima haikwepeki na wala haiepukiki. Clarence, my last wish kwako ni hii. Mimi hapa, mimi naomba tuachane. Eti tuachane? Hebu acha utani basi my dear. Hivi unadhani watu wanaachana kirahisi rahisi hivyo? Clarence, mimi sitanii ujue. Nipo serious kwamba tuachane na usifikiri labda nafanya jokes. Hivi kwenye wishes zetu tuliweka kipengele cha utani? Bwana wewe ukitaka achana, ila mimi siachani na wewe. Ah, okay. Wewe endelea kuishi na kutania. Ila mimi nimeshafikisha ujumbe tayari. Kuanzia leo usinipigie simu wala kunitumia message. Mimi sikupendi Clarence, namaanisha kweli. Yaani sikupendi wala sihitaji kuendelea kwenye haya mahusiano. Mona Lisa, hivi huko kijijini umerogwa au ni vipi mpenzi wangu? Mbona tangu umerudi sikuelewi mama? Naona unanuna bila sababu za msingi. Mara tusifanye mapenzi mpaka tuoane, mara tuachane. Hivi kosa langu mimi ni nini Mona Lisa? Kama ni swala la kutokufanya mapenzi mpaka tutakapooana, mbona ni swala dogo tu na la kawaida sana. Mimi nimekubali sitakugusa tena hata unywele mpaka pale tutakapooana. Naomba unisamehe kama nilikuudhi usiku wa jana. Clarence, I'm so sorry. I'm sorry kwa kupotezea muda wako. Ukweli ni kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi tena. We are no longer lovers. From now on. Najua utaumia Clarence, lakini maumivu hayataishi moyoni mwako milele. Ipo siku yatakuisha na maisha yataendelea upande wako. Clarence, siku zote nitakuombea kwa Mola ili umpate mwanamke atakayekupenda kwa dhati. Lisa aliongea kisha akainuka kitandani na kuanza kukusanya baadhi ya nguo zake na daftari zilikuwa kwenye chumba cha Clarence. Clarence alibaki anatahamaki tu huku asijue namna ya kumzuia Lisa asiondoke. Mtaalamu alijikuta anaomba msamaha kwa kosa ambalo halijui. Mona Lisa, kabla hujaondoka, naomba basi uniambie kosa langu kwako. Hivi kosa langu ni nini Mona Lisa? Clarence alizungumza maneno huku akiwa amempigia magoti Lisa. Ehe, kwa hiyo unajifanya hujui kosa lako Clarence? Lisa aliongea huku akitanguliza kicheko cha dharau. Sio najifanya Mona Lisa, huo ndo uhalisia ulivyo. Mimi sijui kosa langu kwako mpaka unaamua kuniadhibu bila huruma. Okay, ni hivi Clarence, kosa lako wewe ni kumpenda mwanamke wa mtu. Ah, Mona Lisa, unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana wewe... Ah, Mona Lisa, Kwa nini lakini unanitenda hivyo mama? Hebu nieleweshe vizuri ili nikuelewe. Clarence, kama bado hujaelewa caption, basi subiri picha utaelewa vizuri. Soon utaelewa kila kitu Clarence. Ila unatakiwa tu utambue kuanzia sasa mimi na wewe sio wapenzi tena. Mimi nina mpenzi wangu bwana. Aha. Hapo sasa nimekuelewa Mona Lisa. Hapo nimekupata vizuri mama. Hapo sasa nimeshaelewa picha nzima ambalo lilijificha nyuma ya pazia. Nimeshaelewa Mona Lisa, nimeelewa vizuri sana. Kumbe hizo wiki mbili zote ulizopotea chuoni ulikuwa una enjoy maisha na mpenzi wako ete? Yeah, nilikuwa na mpenzi wangu. Aha. Bila shaka huyo mpenzi wako ni Nelly, sio? Who is? Of course ni yeye. Awe nani tena mwingine? Ni yeye Nelson. He is my destined man. Yaani yeye ndo mwanaume wa hatima yangu. Aha. I see. Hata mimi naona Mona Lisa, Nelly ndo mwanaume wa hatima yako. Ni mwanaume aliyethibitisha kwenye maisha yako. Kwa hakika mnaendana sana. Lakini Mona, hivi ile kauli yako kwamba unanipenda na utaishi na mimi milele ilikuwa ni uongo? Ya, ni uongo. Na ile kauli kwamba utanizalia mtoto wa kike na tutamuita jina la Clarencia ilikuwa ni uongo pia? Yes Clarence, ni uongo pia. Na ile pete ambayo ulikubali kuivaa mbele za watu, ina maana ulikuwa unachezea drama tu? Ya, ni drama na maigizo tu yale. Wala sikuwahi kukupenda Clarence. Aha, hata mimi naona Lisa. Basi mimi hapa, mimi sijutii kukufahamu wewe, ila ninachojutia ni kukuamini tu. Moyo wangu unauma sana Mona Lisa, na kinachoniuma sio kukupoteza, bali nawaza nitaificha wapi sura yangu ili isionekane kwa ndugu na marafiki niliowatangazia kwamba wewe ndo mke wangu mtarajiwa. Mona Lisa, ni bora hata usingeruhusu nifike mbali zaidi kwenye mahusiano yetu. Lakini sawa, nenda mama, ila usahau pia nguo zako zingine zipo pale kwenye begi langu. Nilizifua, kwa hiyo usisahau kuondoka nazo. Clarence aliongea huku akiwa ameshikilia mkono wa Lisa. Mara baada ya kumalizika kwa maongezi hayo, Clarence aliachia mkono wa Lisa, kisha akaenda kufungua begi lake la nguo na kutoa nguo pamoja na viatu. Alimfuata Lisa kisha akamkabidhi kwa mikono miwili zile nguo. Mona Lisa, hizo nguo zilikuwa chafu, hivyo nilikufulia na nikazipiga pasi kabisa. Lakini pia kuna nguo hizo zingine zilizokuwa kwenye mfuko pamoja na hivyo viatu ni vipya, nilikununulia kama zawadi ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini kwa bahati mbaya uliondoka kabla sijakupatia. Najua kwa sasa hunipendi, lakini naomba upokee hizi zawadi kwa sababu nilinunua kwa ajili yako na wewe ndiye unayestahili hivi. Clarence alizungumza kauli hiyo kisha akaziacha zile zawadi, yani nguo na viatu, mikononi mwa Lisa. Mara baada ya kupokea ule mzigo kutoka kwa Clarence, Lisa alichagua zile nguo zake zilizofuliwa na Clarence kisha akaziweka ndani ya begi lake. Zile nguo na viatu vipya alivyonunuliwa kama zawadi ya sikukuu ya mwaka mpya aliziweka chini kwa dharau. Clarence, mimi sistahili zawadi yoyote kutoka kwako. Kwa sasa huna mamlaka yoyote ya kunipa zawadi kwa kuwa sisi sio wapenzi tena. Hizo zawadi kampe mpenzi wako, na kama hauna mpenzi basi zitunze. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atakuletea mwanamke aliyethibitishwa kwenye maisha yako, hivyo utampatia hizo zawadi. Mi binafsi nakutakia heri na mafanikio katika harakati zako za kutafuta mwanamke wa maisha yako. Siku zote nitakuombea kwa Mola akupe mtu sahihi. Lisa sio mwanamke aliyethibitishwa kwenye maisha yako, bali ni mwanamke aliyethibitishwa kwenye maisha ya Nelson tu. Hiyo ilikuwa kauli ya mwisho kabisa kutoka mdomoni kwa Lisa kwenda katika masikio ya Clarence. Kwa Kufuatia kauli za Lisa, moyo wa Clarence ulishindwa kuhimili maumivu yaliyomo ndani yake, hivyo alijikuta anadondosha machozi kama mtoto mdogo. Kile kilichokuwa kinaendelea hakuamini kabisa kama kilikuwa kinatendeka kwenye uhalisia. Kuna muda alihisi labda bado alikuwa kitandani amelala, hivyo ile ilikuwa ni njozi, lakini hisia zake hazikuwa sahihi. Kile kilichokuwa kinaendelea hakikuwa kinafanyika njozini, bali ni katika maisha halisi. Clarence alihisi sekunde na dakika za dunia zilikuwa zimesimama kwa upande wake. Ile dunia inayozungukaga kwenye muhimili wake ilianza kuzunguka kichwani kwa Clarence. Moyo wake uliacha kazi ya kusukuma damu na kuanza kusukuma maumivu. Wakati anaendelea kuugulia maumivu, ghafla simu yake iliita. Chap chap, Clarence alipokea na kutega sikioni, akihisi labda Lisa ndo alikuwa amepiga kwa dhamira ya kumfahamisha kwamba yale aliyomwambia basi ulikuwa ni utani tu. Lakini sasa mambo hayakuwa kama alivyofikiria Clarence. Sauti ambayo ilisikika kwenye simu ilikuwa ya kiume na sio ya kike. Hapo Clarence alijikuta ananyong'onyea kidogo. Alitoa simu sikioni kisha akatizama ili kuona jina la mpigaji wa ile simu. Alipoangalia ile namba hakuweza kuona jina la mpigaji, hivyo alifahamu kwamba ile namba ilikuwa ngeni kwake. Clarence aliamua kuirudisha ile simu sikioni ili amsikilize jamaa anahitaji nini kutoka kwake. Oya mister. Yes, niambie. Fresh tu, bila shaka hii sauti sio ngeni masikioni mwako. Inawezekana kweli sio ngeni, lakini mimi sijakujua bado, labda jitambulishe. Okay, mimi ni Nelly, mume wa Lisa. Aha, nimekujua tayari. Lakini kaka, hivi si ulisema hutamtafuta tena Mona Lisa kaka? Kwa nini umenigeuka ghafla kaka? Kwa nini umeamua kunisaliti mwanaume mwenzako? Kwani lengo lenu kwangu lilikuwa nini? Kaka Nelly, mimi nampenda sana Mona. Mona ni mchumbangu kaka, naomba uniachie tafadhali. Mimi tayari nimeshamvisha pete ya uchumba na tunasubiri ndoa tu. Naomba uniachie mchumbangu kaka, nampenda sana Mona Lisa. Oya mister, yule Lisa huendani naye kabisa. Lisa sio type yako mzee. Lisa ni mwanamke anayehitaji matunzo ya gharama kubwa sana. Wewe huna pesa kijana, kwa hiyo kaa pembeni. Hapana bro, Mona wangu sio mwanamke wa hivyo. Halafu hata kama ni mwanamke wa hivyo, bado nina uwezo wa kutimiza mahitaji yake. Yule ni mwanamke wangu, ndio maana tumeshavishana pete tayari. Sikia Clarence, nilikuachia Lisa na sasa namchukua Lisa. Lisa ni mwanamke wangu toka enzi na enzi. Lisa hawezi kuachana na mimi hata ikitokea ameolewa na bilionea. Yaani wewe kumuoa Lisa, basi ujue umeniolea mimi. Kwa ushauri tu kijana mwenzangu, nakusihi ukae mbali na Lisa. Lisa ni mwanamke wangu kuanzia sasa. Hivi kwanza ushajiuliza Lisa alikuwa wapi wiki mbili zote alizokosekana chuoni? Hebu washa data, kuna zawadi yako nimekutumia hapo WhatsApp utaikuta. Hiyo ilikuwa kauli ya Nelly kwenda kwa Clarence. Clarence alikata simu kisha akawasha data na kuangalia zawadi aliyotumiwa na Nelly katika mtandao wa WhatsApp. Alipoingia mtandaoni alikuta akatumiwa picha na video zikimuonesha Lisa akiwa kwenye mahaba mazito na Nelly. Clarence hakuamini macho yake baada ya kumshuhudia mwanamke anayempenda akiwa na mwanaume mwingine katika pozi tofauti tofauti za kimahaba. Mbaya zaidi, kuna video moja ilikuwa inamuonesha Lisa na Nelly wakiwa wamelala kitandani huku wakipapasana kwa mahaba. Kwenye hiyo video ilisikika sauti ya Lisa akimsifia Nelly kwa mazuri na kumdharau Clarence kwa marefu na mapana. Clarence alijikuta anazidi kuongezewa jeraha kwenye kidonda kibichi kabisa. Kwa hakika mtaalamu aliumia, halafu akaumia tena. Nadhani umejionea kijana. Hiyo ni Zanzibari, nilikwenda kupumzika na shemeji yako. Hiyo hoteli tuliofikia inaitwa Forodhani Park Hotel. Pesa niliyotumia na shemeji yako kwa wiki mbili tulizoishi huko Wewe unakula mwaka mzima na chenji inabaki. Kijana mwenzangu, Lisa anastahili kuingia kwenye hoteli kama hizo, sio kumpeleka mgahawani kwa kina Mama P. Huo ulikuwa ujumbe wa maandishi ulioingia kwenye simu ya Clarence wakati akizipitia zile video na picha alizotumiwa. Nelly, wakati naisikitikia nafsi yangu, kuna sauti inaniambia nisiache kukusikitikia pia. Hongera sana kwa kumpata mwanamke unayempenda, lakini hukutakiwa kunikejeli. Mimi ndo nimeshika funguo ya mlango wa mapenzi yenu. Mimi ndo mwenye mamlaka ya kumruhusu Lisa aje kwako au abaki kwangu. Niombe msamaha Nelly, kama kweli una malengo ya kuishi na Lisa. Yaani mimi nikuombe msamaha wewe? Kijana, hii vita huiwezi kabisa. Wewe huna mamlaka yoyote kwa Lisa. Nelly ni zaidi ya Clarence kwenye moyo wa Lisa. Hivi unajua kwamba mimi ndo nilikuwa namwambia Lisa asipokee simu zako nilipokuwa naye kule Zanzibar? Ulikuwa unanichekesha sana. Yaani mara nyingi ulipokuwa unapiga simu, mimi nilikuwa kifuani kwa Lisa najilia vyangu. Lisa hakupendi dogo, hebu acha kumfuatilia kuanzia sasa. Brother Nelly, vita yetu imechorwa kwenye taswira ya kisu na viganja vya mikono. Lisa ni kisu brother. Mimi na wewe tupo kwenye ushindani wa kukipata kisu. Tunachokifanya sasa ni kugombania kisu na kila mtu anavutia upande wake. Lakini sasa ni ngumu sana kwa yule aliyeshika kwenye makali kuweza kushinda hii vita. Mshindi ni lazima awe yule aliyeshika mpini wa kisu. Brother, usichokijua ni kwamba kwenye hii vita unaotaka kupigana, wewe umeshika makali na mpini nimeukamata mimi. Mimi namjua vizuri Lisa kuliko hata unavyomjua wewe, licha ya kwamba wewe ndo mwanaume wake wa kwanza. Hii vita nikiamua tupigane, basi mimi nitakuwa mshindi tu. Lakini sasa kuna wakati tunatakiwa kutumia ubongo kutafakari kabla hatujapigana vita, kwa sababu wakati mwingine amani ni bora kuliko ushindi. Kwa sasa nahitaji amani kaka. Sioni sababu ya kupigana vita kwa kutafuta ushindi usiokuwa na manufaa huko mbeleni. Baki na Lisa wako brother, mi sihitaji kupoteza muda kushindana na wewe. Kwa sasa shindana na akili ya Lisa ili uweze kufuta jina la Clarence ndani ya moyo wake. Clarence, Clarence. Hata kama ushindi ungekuwa bora kuliko amani, bado usingeweza kushinda vita hii dhidi yangu. Wewe ni mchumba tu Clarence. Sawa brother, mi ni mchumba, shukrani sana kwa hilo. Huo ndo ulikuwa mwisho wa maongezi kati ya Nelly na Clarence. Kwa hakika maumivu yalikuwa makubwa mno ndani ya moyo wa Clarence. Kila kitu alichojaribu kufanya alijikuta anashindwa kutokana na kuwa na msongo mzito wa mawazo. Tangu asubuhi mpaka kufikia majira ya saa 2 usiku alikuwa hajala chochote na bado hakuwa na njaa wala hakuwa na hamu ya kula. Alikumbuka matukio mbalimbali aliyokuwa ameyafanya na Lisa tangu siku ya kwanza alipokutana mpaka kufikia muda ule. Clarence alijaribu kutafuta kosa lake kwa binti Lisa, lakini wapi, bado alijiona msafi na hakustahili kabisa ile malipo. Kwa kuwa usiku ni mrefu, Clarence aliona kuna kila sababu ya kwenda nje kutafuta chakula licha ya kwamba hakuwa na hamu ya kula. Alitoka nje na kununua chipsi na soda kwa ajili ya kulitetea tumbo lake usiku ule. Alikula kile chakula kisha akajitupa kitandani kama mzigo. Wazo la kuoga na kushusha neti kabla ya kulala alilikosa kabisa. Siku ile aliamua kutoa mwili wake sadaka ya chakula cha mbu. Kwa hakika usiku ulikuwa mrefu sana kwa Clarence. Muda wote alitizama simu yake huku akihisi labda angetumia message yoyote na Lisa, lakini wapi, hakutumiwa chochote. Mtaalamu alianza kupitia pitia upya zile message walizokuwa anatumiana na Lisa katika nyakati zilizopita. Clarence alijikuta anatokwa na machozi kila alipokuwa anazisoma zile message. Kwa hakika walipitia nyakati nyingi za furaha. Clarence alitamani kufuta zile message, lakini nafsi ilisita. Ni vile tu alijihisi bado alikuwa na chembe-chembe za upendo kwa Lisa. Ni kweli bado Lisa alikuwa hajatoka moyoni mwa Clarence, licha ya kwamba Clarence alikubali kumwacha Lisa aende kwa Nelly. Clarence alijikuta anazidi kuumia mpaka ajikuta anaitafuta namba ya Lisa na kuipiga ili amwombe msamaha licha ya kwamba hakuwa na kosa. Simu ya Lisa iliita lakini ikawa inakatwa. Ni zaidi ya mara tatu Clarence aliipiga simu ya Lisa na mara zote ilikatwa. Mpaka kufikia hatua hiyo, Clarence aliamini kwamba Lisa alimaanisha kwamba hakuhitaji tena yale mahusiano yao. Clarence aliamua kukubali aishe kinyonge kabisa, akaamua kuiweka simu mezani kisha akaanza kuugulia maumivu ya moyo huku akiwaza namna ya kuanza maisha mapya bila ya Lisa. Mtaalamu aliwaza sana mpaka usingizi mzito ulipomchukua mnamo majira ya alfajiri. Clarence alikuja kushtuka kutoka usingizini mnamo majira ya saa 5 asubuhi. Kwanza kabisa alitizama simu yake ili kujua kama kulikuwa na ujumbe wowote kutoka kwa Lisa. Alipoangalia simu alishtuka kukuta message mpya 21 na simu zilizopigwa bila kupokelewa, yani missed calls 14. Kabla hajafungua zile taarifa alikumbuka kwamba wakati ule alipaswa kuwa darasani na sio pale hosteli. Chap chap alifungua zile missed call akakuta namba za marafiki na zingine zilikuwa ngeni. Kabla hajashughulika na missed calls, aliamua kufungua zile message ili aone yalikuwa yamejiri duniani. Ile kuingia tu kwenye uwanja wa message, mtaalamu alijikuta anashtua mapigo ya moyo kwa mara nyingine tena. Kipo wapi sasa? Tulijua tu mtaachana. Mapenzi bongo. Hiyo ndio udizi mbona. Chezea watoto wa chuo wewe. Da, pole sana mzee baba. Hawa mademu hawatabiriki kaka. Ila chunga tu usije ukajinyonga mwanaume. Clarence, hivi kweli mmeachana jamani? Si juzi tu hapa mmevishana pete. Pole sana mwaya. Ila usivunjike moyo, utampata mwanamke mwingine ambaye atakuwa mwaminifu kwako. Jamani Shem, kwani mmekoseana nini mpaka mmeamua kuachana? Shem, mimi ni Evelyn hapa. Kiukweli huku chuoni Lisa amewatangazia watu kwamba penzi lenu limekufa na amemposti na kumweka status bwana yake mpya. Mimi nimekuibia siri ila usije ukanitaja Shem. Ukweli ni kwamba Lisa ana bwana yake mpya anaitwa Nelly, na sasa hivi Lisa anajiita Nelisa. Oya Clarence kaka, mbona sielewi kaka? Hizi status na posti za shemeji, yani shemeji Lisa huku mtandaoni, mbona zinanichanganya kaka? Kwamba umeachwa rafiki yangu? Hizo zilikuwa ni baadhi ya message zilizokuwa zimetumwa kwenye simu ya Clarence. Kijasho chembamba kilianza kumtiririka mtaalamu huku akivuta pumzi ya moto. Jumbe zile zilimfanya ashtue mapigo ya moyo na kufanya adunde kwa spidi. Chap chap aliwasha data na kuingia mtandaoni ili kujionea yale yaliyojiri na kutrendi kwa wakati ule. Baada ya kuingia katika mtandao wa WhatsApp, Clarence alikutana na status za Lisa zikiwa na picha na video za Lisa akiwa pamoja na Nelly kwenye mapozi mbalimbali ya mahaba. Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napendwa, napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Hayo yalikuwa maneno yaliyoambatanishwa kwenye moja ya picha zilizowekwa kwenye status ya Lisa. Sasa Lisa siku ile alikuwa Alikiba. Yaani guys, yani ndo ile nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Guys, haya mapenzi yaacheni tu, yani tuyaache kabisa, tuachie wenye nayo. Kwa wale waliosoma Cuba walikuwa tayari wameelewa tafsiri sahihi ya yale maandishi yaliyoandikwa kwa Lisa. Hata Clarence naye alishaelewa tafsiri ya Lisa kwenye yale maneno. Mtaalamu alijikuta anaishiwa nguvu, yani ndio ile aliishiwa pawa, huku akidondosha machozi. Kilichomtesa zaidi hazikuwa picha bali ni yale maneno yaliyoandikwa. Mona Lisa, hivi ni kweli sikuwahi kukupa amani? Hivi ni kweli Mapenzi yangu kwako yalikuwa na mipaka. Ni vile tu labda sikuwa na kipato kikubwa, lakini mbona bado nilikuwa natimiza mahitaji yako. Okay, labda ni kweli nilishindwa kuitengeneza na kuilinda furaha na amani yako, lakini kwa nini hujafikiria mara mbili mbili kabla hujamposti mpenzi wako? Ina maana hukuwaza kuhusu nyuso za walimwengu tuliowaaminisha kwamba sisi ni wanandoa watarajiwa? Nitaiweka wapi sura yangu? Nitajibu nini nikiulizwa kuhusu mchumba niliyemvisha pete? Kwa nini Mona Lisa umeamua kunivua nguo hadharani na kuniacha uchi mbele za watu? Ni sawa hunipendi, lakini ungenifichia japo aibu na madhaifu yangu kuliko kuwatangazia watu. Mbona umeniadhibu hivi Mona Lisa? Clarence aliongea peke yake kwa sauti kama chizi fulani hivi. Kabla hajaendelea kuzungumza, ghafla simu yake iliita. Mpigaji alikuwa ni rafiki yake Charles. Clarence alipokea simu kisha akatega sikio kumsikiliza rafiki yake. Oya Clarence kaka, mambo vipi Swaiba? Da, poa tu mwanangu. Vipi afya yako na harakati zinaendaje kaka? Harakati zinaenda kaka, Mungu anasaidia. Lakini kaka, hivi macho yako yameona kama mimi? Mbona sielewelewi kaka? Hivi kumbe wewe na Lisa mmeachana? Nimeona posti za Shem Lisa mtandaoni, nimeshtuka sana. Ikabidi nimcheki na kumuuliza kulikoni shemeji. Alichonijibu, da, pole sana mwanangu. Bila shaka unapitia wakati mgumu kwa sasa. Ila kwa hili nashindwa kuamini kabisa kama Lisa ndo amekufanyia hivi. Charles kaka, hakuna namna ndugu yangu. Itabidi uamini kile ulichokiona. Mshtuko uliopata baada ya kuona ulichokiona kwenye posti za Lisa ni mara mbili zaidi ya mshtuko niliopata mimi. Nimeachwa na Mona Lisa kaka. Zile picha zangu zote zilizokuwa kwenye akaunti zake za mitandaoni amezifuta pia. Sasa hivi kwenye profile zake kuna picha za mpenzi wake mpya. Clarence kaka, pole sana rafiki yangu. Hao ndo wanawake kaka. Pindi unapokuwa nao kwenye mahusiano basi kuwa na matumizi makubwa ya akili kuliko moyo. Vinginevyo watakuachia pigo takatifu ambalo hutokaa ukalisahau kwenye maisha yako. Da, ni kweli kaka. Sasa ndo nimeamini ile kauli yako. Mpaka sasa moyo wangu unavuja damu kaka. Moyo wangu unaumia Charles. Mona Lisa ameshindwa kunifichia aibu yangu kaka. Kila kona watu wanajua kwamba nimeachwa. Bado najiuliza nitaificha wapi sura yangu. Da, inauma sana kaka. Naomba ushauri wako ili niweze kuvuka katika hiki kipindi kaka. Usijali kwa hilo rafiki yangu, nitakuwa bega kwa bega na wewe katika kipindi hiki, na pia nitakushauri kaka. No pain lasts forever. Hili nalo litakwisha na maisha yataendelea kaka. Hayo yalikuwa maongezi kati ya Clarence na Charles kwa njia ya simu. Baada ya maongezi yao kumalizika, Clarence alikata simu. Dakika zile zile baada ya kukata simu, ghafla simu ya Clarence iliita kwa mara nyingine. Mpigaji alikuwa ni mama yake Clarence. Chap chap Clarence alipokea simu na kuanza kumsikiliza mama yake. Aisee, ile taarifa aliyokutana nayo Clarence kutoka kwa mama yake ilimuumiza mara mbili zaidi ya matukio yote aliyofanywa na Lisa. Taarifa yenyewe ilikuwa ni hivi: Bi Janet ama mama Clarence alimpigia simu Lisa usiku uliopita kama ilivyokuwa desturi yao, kwa kuwa alikuwa wakwe watarajiwa. Baada ya simu kupigwa ilipokelewa na Nelly, kwani usiku wa ile siku Lisa alikuwa na Nelly. Lisa alimpa idhini Nelly azungumze na mamake Clarence, kisha amwambia akome kuwaita wakwe wa chumba wa watu. Lisa aliamua kufanya vile ili kumuonesha Nelly kwamba yeye hana mapenzi tena kwa Clarence. Nelly alitumia fursa ile kusambaratisha mahusiano yote kati ya Lisa na familia ya Clarence. Kuna baadhi ya maneno yaliyotumiwa na Nelly yalikuwa na maudhui ya kumvunjia heshima mama wa watu. Wakati Bi Janet akiongea na Nelly, kwa mbali alisikia sauti ya Lisa akiwa anamfundisha Nelly maneno ya kuzungumza, huku akijumuisha na vicheko.
Kwa hakika Bi Janet aliumia sana. Hakuamini kama Lisa angeweza kufanya kitu kama kile kwake. Mtu mzima alijikuta anavuliwa nguo na watoto ambao walikuwa wanafanana umri na mwanae wa kwanza. Bi Janet aliamua kumpigia simu Clarence na kumfikishia taarifa hiyo kama ilivyo. Aisee, Clarence alipata uchungu mkubwa sana. Mtaalamu alishindwa kujibu kitu kuhusiana na taarifa ile. Badala yake alijikuta anatetemeka na kuumanisha meno kwa nguvu. Alichokifanya ni kukata kwanza simu, kisha akaanza kuwaza upya jina la Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa, you dared to touch my mother, my mom. Mama yake Clarence. Ah, Mona Lisa, kipi alichokukosea mamangu? Hapana, hapana kwa kweli. Chap chap Clarence alichukua simu yake kisha akapiga namba ya Lisa ili amuulize kwa nini walimtusi mama yake. Lakini sasa Clarence alipiga zaidi ya mara 5, lakini namba yake ilikuwa imeshawekwa kwenye blacklist, hivyo alishindwa kumpata Lisa. Muda wote namba ya Lisa ilionekana kutumika. Clarence alielewa kwamba tayari Lisa alikuwa ameshaiblock namba yake. Kwa hakika Lisa aliamua kumfungia kabisa milango Clarence. Hakutaka tena mazoea wala urafiki na Clarence. Sawa, inawezekana mimi nilikukosea Mona, lakini ninaamini mama yangu hajawahi kukosea kwa chochote kile. Hukupaswa kabisa kumgusa mama yangu. Niguse mimi kwa lolote utakalo, lakini sio mama yangu. Kipi kibaya alichowatendea mama yangu mpaka mnafikia hatua ya kumvunjia heshima yake? Hapana, hapana, kwa kweli mama yangu hakustahili hukumu kwa makosa yangu. Kwa hili lazima mlipe. Lazima heshima ya mama yangu irudishwe. Hayo yalikuwa maneno ya Clarence mara baada ya kumpigia Lisa na kutofanikiwa kumpata. Ingawa alikuwa na msongo mzito wa mawazo, lakini Clarence aliweza kukumbuka majukumu yake ya kazi. Jioni ya siku ile alitakiwa kwenda kufundisha wanafunzi wake. Darasa lenyewe alilotakiwa kuingia na kufundisha ndo lile lile la kina Lisa. Clarence alipata wazo kwamba inawezekana Lisa angehudhuria kipindi, hivyo baada ya kumaliza kufundisha angemuomba wazungumze kwa uchache. Jioni ilipofika, Clarence alikwenda chuoni kutekeleza majukumu yake ya kufundisha. Kwa hakika ile siku Clarence aliamini kwamba penzi lake na Lisa lilikuwa maarufu zaidi pale chuoni, maana kila alipopita alinyoshewa vidole na wanafunzi wa chuo. Minong'ono ya chini chini ya wanafunzi alisikia wakizungumza kuhusu kuvunjika kwa mahusiano yake. Kwa namna ninavyotizamwa na kujadiliwa, unaweza kudhania labda mimi ndo binadamu wa kwanza kabisa kuachwa na mpenzi hapa chuoni, au tuseme labda mimi ni star sana hapa chuoni. Hapana, hapana, kwa kweli mimi sina ustaa wowote, na kama ningekuwa star basi nisingeachwa. Clarence aliwaza hivyo. Clarence alipiga hatua mpaka kwenye mlango wa darasa lililokuwa na wanafunzi ndani yake. Alisimama kwa sekunde kadhaa, kisha akatuliza akili na moyo kwa ajili ya kudhibiti msongo wa mawazo. Kwa kuwa hakuwa na furaha, ilimlazimu akope tabasamu kwa muda, kisha akalipachika kwenye uso wake ili wanafunzi wasigundue maumivu aliyokuwa anapitia kwa wakati ule. Baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa, Clarence aliingia ndani ya darasa, alisalimiana na wanafunzi kisha akaanza kutekeleza majukumu yake bila kupoteza muda. Wakati anaendelea kufundisha, alitumia fursa ya macho kuangaza pande zote za darasa kumtafuta Lisa. Macho yake yaliangaza kila kona, lakini hakufanikiwa kabisa kumwona Lisa. Swala lile lilimfanya aanze kuwaza kwa mara nyingine tena mpaka akawa anajisahau kama alikuwa klasi. Kuna muda Sharon aliuliza swali kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini kwa mara ya kwanza Clarence alishindwa kujibu swali la mwanafunzi. Sio kwamba alikuwa hajui jibu, la hasha, alishindwa kujibu kwa kuwa hakujua kama aliulizwa swali. Wakati Sharon anauliza swali, akili ya Clarence ilikuwa kwenye mapenzi na si darasani. Jambo lile lilifanya wanafunzi wote wajue kile kilichokuwa kinaendelea kichwani kwa mwalimu wao. Kwa kuwa chuo ni darasa huru, wanafunzi wote darasani Walicheka isipokuwa Sharon tu ambaye aliuliza swali. Vicheko vya wanafunzi vilimrejesha tena darasani Clarence. Kwa akili za haraka haraka aliweza kugundua kwamba lile cheko la wanafunzi lilikuwa linamhusu yeye. Clarence hakutaka kuonesha utofauti kwa wanafunzi wake, hivyo alijikuta anatengeneza tabasamu kwenye uso wake, kisha akawarudisha wanafunzi darasani na kuendelea na kipindi. Sura yake ilikuwa na tabasamu lililokuwa limeficha maumivu mazito ndani ya moyo. Sharon ambaye alikuwa anamjua vizuri Clarence alielewa tabasamu la Clarence kwa wakati ule lilikuwa ni la kuigiza tu. Clarence alionekana kuwa na maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Sharon alimtizama sana Clarence, na Clarence naye alipogundua anatizamwa na Sharon alizidi kuigiza maisha ya furaha wakati alikuwa na huzuni. Kwa leo naomba tuishie hapa. Hii lecture tutaimaliza kesho. Ila hizi dakika zilizobaki naomba mjadili maswali yanayofuata, kwa kuwa kesho nitawafundisha kwa mfumo wa kuuliza maswali. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Clarence kwenda kwa wanafunzi wake. Mtaalamu aliamua kukatisha kipindi hata kabla muda haujaisha. Ile ari ya kufundisha hakuwa nayo kabisa. Alichokifanya ni kutoka darasani kisha akaondoka kabisa eneo la chuo. Wanafunzi walianza kucheka na kumkebehi Clarence kwa marefu na mapana. Siku ile hakukuwa na mwanafunzi ambaye alielewa kile kilichofundishwa na mwalimu wao. Wanafunzi wote darasani walikuwa wanajua kwamba mwanafunzi mwenzao ambaye ni Lisa alikuwa amemsaliti Clarence. Minong'ono ilikuwa mingi sana. Yaani badala ya kujadili maswali ya darasani, wao walianza kujadili penzi la Lisa na Clarence. Sharon alionekana kutopendezwa kabisa na mada zilizokuwa zinaendelea ndani ya darasa. Kwa kuwa yeye alikuwa na cheo cha uongozi wa wanafunzi pale chuoni, aliinuka kwenye kiti kisha akaenda kusimama mbele ya darasa na kuzungumza kwa sauti. Kusengenya ni dhambi jamani. Halafu bado sielewi kwa nini mnatumia muda mwingi kujadili mahusiano ya watu, yaani watu wengine, badala ya kujadili mahusiano yenu. Hivi naomba niwaulize, kwani Sir Clarence ndio binadamu wa kwanza kuachwa hapa chuoni? Mbona kila siku nyie mnasalitiwa na kuachwa, lakini yeye hafuatilii mambo yenu? Hemu acheni huo upuuzi basi, kuweni kama wasomi. Nyie ndio tunawategemea mje kuwa wajenga taifa na sio wabomoa wa taifa. Taasisi nyingi za kiserikali na za kibinafsi zinawasubiri mkafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa na si kuwaza umbea na udaku. Naomba hii mada ishe mara moja. Hiyo ilikuwa kauli ya Sharon akionekana kuchukizwa na jambo lile. Ila kweli jamani, anachozungumza Sharon kipo sahihi? Ah, wapi, hana lolote huyo. Kama ana huruma na Clarence, si ampende sasa. Halafu nahisi kama huyu Sharon anapendana na Clarence jamani. Watajua wenyewe, sisi hatuachi kumcheka kila aliyeachwa. Si ameachwa, kwa nini tusimcheke? Eti oh, will you marry me? Marry me. Pumbavu, mapenzi ya Kikorea mnatuletea bongo. Tena kwa warembo wa chuo. Shenzi. Hayo mambo waachieni wa Korea na Wahindi. Huyo Clarence alijiona mjanja sana kumpata Lisa mbele yangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Hizo ni chuki binafsi heri. Sasa kosa la Clarence ni nini hapo mzee? Aliyekukataga wewe ni Lisa kwa kuwa unasifika kwa mabaya hapa chuo. Yaani wewe kila demu mkali unataka awe wako. Kisa unajikuta handsome boy na sharobaro. Haya sasa, kwa Lisa uligonga mwamba. Maana ulikutana na handsome zaidi yako. Tena ana akili nyingi mpaka zinamwagika. Halafu hata kama Lisa amemwacha Clarence, bado wewe huwezi kumpata Lisa. Hivi unahisi Lisa anaweza kumsahau kweli Clarence? Subiri utaona kinachofuata kaka. Kaka, Sterling hafi ila mateso anapata sana tu. Subiri gwaride lilie kaka. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Huyo Lisa hana uwezo wa kumwacha Clarence. Ah, wewe amwache mara ngapi mwanangu? Si umeona Lisa ameposti mpenzi wake mpya?
Ana pesa alafu bisho. Tatizo lako Alam, unamkubali sana Clarence. Kaka, hata kama angeposti tajiri Bill Gates au Dangote, ila aliyoyafanya Clarence kwa Lisa hayawezi kufanywa na pesa, ila moyo tu. Save hii kaka, kabla hatujamaliza chuo miezi michache ijayo, Lisa lazima atamlilia Clarence. Kama hatofanya hivyo basi niite mbwa. Nimekaa pale nitakuwa naabweka kabisa. Na mimi naunga mkono hoja ya Disoza. Kama Lisa hatomlilia Clarence kabla hatujamaliza chuo mwaka huu, basi sitoingia kwenye chumba cha mtihani wa kumalizia chuo. Nipo tayari kudisco mwaka wa mwisho. Mimi kama Talhati naahidi kuchoma moto vyeti vyangu vya chuo kama Lisa hatakuja kujutia alichomfanyia Clarence. Kiukweli jamaa anajua kupenda nyie. Kwanza ngoja nianze kujisogeza karibu yake, kuenda ndajiokotea jimbo silipo wazi bwana. Naona unataka kuniwahi shosti. Clarence ni wa Yasinta, ni swala la muda tu namchukua. Ila mwenzenu nampenda sana Clarence, nipo tayari kumzalia mtoto hata kama hatakuwa tayari kunioa. Yaani nikimuonaga tu mi hoi mwenzenu. Ile sauti yake sasa akiwa anafundisha ndio inanifanyaga nikose kuingia kwenye vipindi vyake. Hivi Lisa alipataje ujasiri wa kumwacha yule mkaka? Mbona Fatuma mie sipatagi bahati ya kupendwa na mtu kama Clarence? Ila jamani, kiukweli Clarence aliupiga mwingi sana kwa Lisa. Kiukweli hata mie naweza kubadili dini kisa kuolewa na yule mkaka. Warda, wewe si mtoto wa shehe mkuu wa mkoa na familia yenu imetakasika kwa Uislamu. Huyo Yesu ukimpokea utampeleka wapi mwenzangu? Bwana mimi ndo nitakayeolewa, si baba yangu wala familia yangu. Huyo Yesu tutaishi naye nyumbani kwetu, mimi na Clarence wangu. Eti Clarence wako. Yaani nyie mademu mnapenda kujirahisisha na kumshobokea sana yule jamaa. Mbona si wengine mnatukazia? Hayo yalikuwa maongezi ya wanafunzi wa chuo ambao walikaa kwenye kundi moja kwa ajili ya kujadili masuala ya darasani. Sharon alivyoona wanafunzi bado wanaendelea kujadili mada ya Clarence na Lisa, alichofanya ni kutoka darasani na moja kwa moja akaanza safari ya kurudi nyumbani kwao alipokuwa anaishi. Siku ile alikuwa na gari lake binafsi. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa alifika kwenye nyumba alikuwa anaishi. Bimdada alichagua maisha ya kuto kuishi nyumba moja na wazazi wake kutokana na sababu zake binafsi. Hata wazazi wake pia walikuwa wametengana, hivyo baba alikuwa anaishi maisha yake na mama alikuwa anaishi kivyake. Sharon naye alichagua kuishi kivyake tena kwenye nyumba yake. Ikumbuke kwamba Sharon alipozaliwa alikuta pesa za kutosha nyumbani kwao. Hakuwahi kujua neno shida, njaa na tabu linatumika vipi kwenye maisha ya mwanadamu. Mara baada ya kufika nyumbani kwake, Sharon alizima gari kisha akachukua mkoba wake ili ateremke kwenye gari na azame ndani. Lakini sasa kabla hajateremka, ghafla ujumbe wa maneno uliingia kwenye simu yake. Sharon alifungua simu na kuanza kusoma ujumbe huo. Sharon mwanangu, Clarence ana wakati mgumu sana mwanangu. Naomba umwangalie kwa ukaribu zaidi, maana anaweza kuchukua maamuzi magumu kisa mapenzi. Naomba ufanye hivyo mwanangu, vinginevyo sijui hata itakuwaje. Huo ulikuwa ni ujumbe wa maandishi ulioingia kwenye simu ya Sharon. Ujumbe ule ulikuwa unatoka kwa mamake Clarence. Sharon alijikuta anapata mshtuko baada ya kuona ule ujumbe. Chap chap alimpigia Bi Janet ili ampe ufafanuzi wa kina juu ule ujumbe alomtumia. Lakini sasa kwa bahati mbaya mawasiliano yalishindwa kuunganishwa kutokana na matatizo ya mtandao. Sharon aliachana na Bi Janet kisha akatafuta namba ya simu ya Clarence kisha akaipiga. Kwa bahati mbaya pia Clarence alikuwa hapatikani kabisa. Sharon alijikuta anachanganyikiwa ghafla kufuatia jambo lile. Alikumbuka mara ya mwisho namna alivyokuwa anaonekana Clarence kule chuoni alipokuwa anafundisha. Bimdada alishajua kwamba Clarence hakuwa sawa kabisa, hivyo alikuwa anahitaji msaada wa kisaikolojia, vinginevyo yangetokea mambo mazito sana. Pale pale Sharon aliamua kubadili ratiba yake.
Badala ya kuteremka kwenye gari, aliamua kuliwasha na kugeuza nyuma, kisha akaanza safari kuelekea kwenye hosteli alikuwa anaishi Clarence. Sharon hakutaka kabisa Clarence akutwe na jambo lolote baya. Mtoto wa kike alikanyaga mafuta akaongeza spidi ili kuwahi kwa Clarence. Baada ya mwendo wa dakika kadhaa, ikiwa imebakia kilomita kadhaa kufika kwa Clarence, gari la Sharon lilizima ghafla. Sharon aliteremka kisha akatizama huku na kule kuona kama angeweza kupata bajaji au bodaboda ili imfikishe kwanza kwa Clarence. Halafu kuhusu matengenezo ya gari yangefuata baada ya kujua hali ya mtaalamu. Baada ya kuangaza angaza macho kwenye pande zote za barabara, hakufanikiwa kuona bajaji wala bodaboda. Wakati ule bimdada aliamua kutumia usafiri wa miguu yake kuwahi kwa Clarence haraka iwezekanavyo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Sharon kutembea kwa kukimbia umbali mrefu. Upande wa pili alionekana Clarence akiwa kitandani amejilaza huku akiwaza na kuwazua matukio mbalimbali ambayo alipitia na Lisa siku za nyuma. Akiwa anawaza, ghafla alishtushwa na sauti ya mlango wa chumba chake ambao ulikuwa unagongwa na mtu kwa dhamira ya kubisha hodi. Clarence aliinuka kutoka kitandani alipokuwa amelala na kuusogelea mlango kisha akaufungua. Mara baada ya kufungua, moyo wa Clarence ulishtuka baada ya kumwona Lisa mbele yake. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Lisa na Clarence. Lisa hakuzungumza kitu, badala yake aliingia ndani bila kusubiri kukaribishwa na alinyoosha moja kwa moja mpaka sebuleni kisha akaketi kwenye kiti. Sura yake haikuonyesha kabisa tabasamu lolote lile. Kwanza kabisa Clarence alibaki ameganda pale mlangoni huku akitafakari kuhusu ujio wa Lisa. Kwa haraka haraka mtaalamu aligundua ujio wa Lisa hakuwa na amani kabisa. Alichokifanya ni kufunga mlango kisha akarudi ndani kumsikiliza Lisa alikuwa na lipi la kuzungumza. Mtaalamu alikwenda kukaa kwenye sofa kisha akatulia huku akimtizama Lisa ambaye naye alikuwa anamtizama. Karibu sana Mona, sijui nikusaidie kitu gani? Clarence alikuwa wa kwanza kuzungumza. Lisa hakujibu kitu, badala yake alitoa simu yake kisha akabonyeza bonyeza na kuitega sikioni kuashiria kuna mtu alikuwa anampigia. Baada ya sekunde kadhaa yule aliyekuwa anampigiwa alipokea simu. Yes, nimefika tayari. Huyu hapa, ongea naye. Hiyo ilikuwa sauti ya Lisa akizungumza na mtu kwenye simu. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Lisa alinyoosha mkono kumpatia simu Clarence. Shika simu, ongea naye. Lisa alimwambia Clarence kwa hasira. Niongee na nani? We shika simu, utamjua hapo hapo. Lisa aliongea kwa ukali. Sikia Mona Lisa, hiyo simu sishiki mpaka uniambie nani anataka kuzungumza na mimi. Okay, zungumza na mume wangu Nelly. Sasa kama ni mume wako, mimi nazungumza naye kitu gani? Hem, toa simu yako mbele yangu. Mwambie mume wako sihitaji mawasiliano wala urafiki na yeye. Sikiliza Clarence, naomba uchukue hii simu halafu umthibitishie Nelly kwamba mimi na wewe tumeachana na hatuna tena mahusiano. Nakuomba Clarence, fanya hivyo kwa ajili yangu. Lisa aliongea kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Da, hii dunia ina maajabu kweli kweli. Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Lisa. Hivi Mona, ina maana umekuja hapa kwa jambo hilo tu? Mona Lisa, hivi ni kweli unatumia akili zako kunifanyia haya yote? Hivi huwezi kujipa japo dakika moja tu ukafumba macho na kulikumbuka kwa umakini jina langu? Mona, mimi ni Clarence yule yule uliyewahi kumwambia unampenda. Mimi nina moyo wa nyama, hivyo nahisi maumivu kama watu wengine. Kama kuachana nimekubali, wewe fanya yako na sio lazima unioneshe na kuniumiza Mona, au kisa unajua kwamba umeniacha wakati ambao bado nakuhitaji. Tafadhali Mona Lisa, naomba mniache nipumue jamani. Au mnahisi uwepo wangu kwenye hii dunia unawabania oksijeni? Hem, niacheni basi jamani, nimekiri kosa langu, naomba msamaha wenu. Clarence aliongea kwa upole. Unajua nini Clarence? Ni bora Hata ungesoma siasa. Maana unaongea sana. Mi sikuja hapa kusikiliza ngonjera zako, bali nimekuja kwako ili unisaidie kutoa uthibitisho utakaonisaidia kuimarisha ndoa yangu. Shika simu mwambie Nelly mimi na wewe hatuna mahusiano, full stop. Hilo si swala la ulazima kwangu kulifanya, ni hiari yangu kufuata amri yako au kutokuifuata. Lakini sasa kwa kuwa najali furaha yako, basi mimi nitafanya kama unavyotaka Mona Lisa. Kama kufanya hivyo kutakufanya upate furaha na amani ndani ya moyo wako, basi nitafanya hivyo kwa ajili yako. Hebu mpigie tena huyo mume wako ili niongee naye. Clarence aliongea huku akimeza mate kwa uchungu. Lisa alimpigia Nelly simu kwa mara nyingine tena na simu ilipokelewa. Lisa alimpa simu Clarence azungumze na Nelly. Brother Nelly, mimi hapa. Mimi sina mahusiano yoyote na Lisa na kamwe haitokuja kutokea tena. Naomba muwe na amani kabisa kwenye penzi lenu. Lakini brother, naomba nikuulize kitu kimoja cha msingi. Hivi brother, wewe hukuzaliwa na mwanamke mwenye maumbile kama mama yangu? Ulipata wapi ujasiri wa kumtusi na kumvunjia heshima mama yangu? Hivi kaka, mama yangu alikukosea nini mpaka umtolee lugha chafu? Kwa hakika umemkosea sana mama yangu. Kwa hili siwezi kulisamehe Nelly. Mama yangu haguswi mister. Unganeni na Lisa, chukueni kisu na viwembe, ingieni tumboni mwangu kisha kateni utumbo, maini, bandama na firigisi, ila si kumgusa mamangu hata unywele. Hili mlolifanya kwa mamangu litawagharimu sana. Clarence aliongea. Maelezo mengi sana ila huna pointi ya msingi kijana. Sikia wewe unajiita Clarence sijui Clearance. Huu ni moto mwingine kabisa. Yaani wewe huniwezi kifedha, kiserikali, hata kiuchawi. Kiufupi hunitishi na huwezi kunifanya lolote lile. Nelly alimpiga mkwara Clarence. Sawa kaka, ila kumbuka kwamba what goes around comes around. Clarence alizungumza kauli hiyo akiwa na dhamira ya kumkumbusha Nelly kwamba chochote kibaya atakachokielekeza kwa mwenzake basi na yeye kitamrudia vile vile. Clarence alikata simu mara baada ya kumaliza kuzungumza kauli hiyo, kisha akamrejeshea Lisa. Mona Lisa, nadhani sasa nafsi yako imefurahi na kuridhika. Bila shaka tayari umefanikiwa kurejesha amani ya moyo wako kwa marefu na mapana. Lakini Mona Lisa, hivi mama yangu alikukoseaga nini mpaka ukaamua kumjumuisha kwenye makosa yangu? Hivi umesahau wema na ukarimu wa mama yangu kwako? Hivi uliwezaje kupata ujasiri wa kumpa simu mpenzi wako azungumze na mamangu? Ulikuwa na dhamira gani Mona Lisa? Mona, inawezekana ni kweli mimi nilikukosea ndio maana umelipiza haya. Lakini mamangu mbona hakuwahi kukukosea wala kuwa na shida na wewe? Naomba utumie busara, mpigie simu mamangu na umuombe msamaha kabla mambo hajaharibika zaidi. Naomba ufanye hivyo leo kwa sababu kesho ni fumbo Mona Lisa. Clarence, kwa sasa sina muda wa kuzungumza na wewe wala sina muda wa kujibu maswali yako. Unauliza maswali mengi sana mpaka nashindwa kuelewa nijibu lipi niache lipi. Ila kwa ufupi ni kwamba nilifanya vile kwa kuwa sihitaji ukaribu wala mazoea na wewe pamoja na familia yako. Naomba tusifuatiliane maana tutaharibiana ndoa. Haya ni maisha Clarence, maisha ni ndoto na kila mtu anaishi kwenye ndoto zake. Mimi ndoto yangu ni kuolewa na kuishi na Nelly tu. Naomba ukae mbali na mimi Clarence. Mimi sikutaki, hivyo usije ukaniharibia penzi langu kwa Nelly. Mona Lisa, kwa hilo ondoa shaka kabisa. Yaani kuanzia leo hutokaa uone ujumbe wangu wowote ukiingia kwenye simu yako. Hata kama hutohitaji kuniona, basi nitakuwa tayari kwenda kulia nikikuona kushoto. Hata kama hutohitaji salamu yangu, basi sitokusalimia pia. Ila kaa ukijua kwamba kunipoteza mimi kama mpenzi haimaanishi kwamba umepata adui.
Mimi bado nitaendelea kuwa Clarence kwako. Tabia zako kamwe haziwezi kubadilisha moyo wangu. Moyo wangu bado ni ule ule Mona Lisa. Milango ya utu bado ipo wazi, na kama utahitaji msaada wangu, hasa hasa kwenye masomo, basi nitakuwa tayari kukusaidia kwa moyo mmoja. Nitakusaidia kama ninavyowasaidia watu wengine, ila sio kama mpenzi. Huwezi kuwa serious Clarence. Unawezaje kumsaidia kwa moyo mmoja mwanamke aliyeamua kukuacha na kwenda kwa mwanaume mwenzako? Tangu lini maadui wakasaidiana silaha za kivita? Huo ni unafiki uliopitiliza Clarence. Najua kwa sasa huwezi kuwa na dua njema juu yangu. Nimeshakuwa adui kwako na unatamani kuona nadondoka. You can't be nice to me. Mona Lisa, as I told you before, just because you lost me as a lover doesn't mean you gained me as an enemy. I still wanna you smile, just not with me, and I still wanna see you eat, just not on my table. Clarence alizungumza kwa hisia maneno hayo akiwa na maana ya kwamba Lisa asifikirie kwamba kumpoteza Clarence kama mpenzi basi atakuwa amempata kama adui. La hasha, Clarence bado alikuwa anataka kumuona Lisa akiendelea kutabasamu japo na mtu mwingine, na pia bado alitaka kumuona Lisa akiendelea kula japo sio mezani kwake, hata kwa mwanaume mwingine. Kufuatia maneno ya Clarence, Lisa aliamua kuinuka kisha akaanza kupiga hatua ili kuondoka ndani ya chumba cha Clarence. Alipofika mlangoni alikumbuka kitu kisha akasimama. Alifungua pochi yake na kutoa pete kisha akamrudishia tena Clarence. Clarence, kitu chako pekee ambacho kilibaki kwenye himaya yangu basi ni hii pete. Hii pete nilichukua kwako na sasa nairudisha kwako. Kwa sasa nimeshamalizana na wewe, hivyo futa kumbukumbu zote zinazonihusu mimi, maana kamwe haitokaa nikarudi tena kwako. Tafuta mwanamke mwingine na usikae kunisubiri mimi. Mimi ni mchumba wa mtu kwa sasa na ninampenda sana mpenzi wangu. Lisa alizungumza maneno hayo kisha akamkabidhi Clarence pete. Baada ya kufanya hivyo, Lisa alianza tena kupiga hatua kuondoka ndani ya chumba. Clarence alishika ile pete kisha akaanza kuitizama kwa makini huku akitokwa na machozi. Alikumbuka tabasamu na chozi la furaha la Lisa alipokuwa anamvisha pete ile siku ya birthday. Clarence alijikuta ameshindwa kuzuia machozi kudondoka kwenye mboni za macho yake. Mona Lisa Clarence alimuita Lisa kwa sauti ya chini kabisa. Lisa alisimama kabla hajagusa kitasa cha mlango baada ya kusikia sauti ya Clarence ikimuita. Mona Lisa basi mimi, yani mimi hapa, moyo wangu unauma sana. Moyo unauma sana Mona Lisa. Kiukweli kabisa, moyo wangu mimi unauma sana. Nahisi nina kidonda kikubwa ndani ya moyo wangu. Nahisi kama nisipopata tiba basi naweza kupoteza maisha. Bado sijajua nitapata wapi tiba ya kuuponya moyo wangu. Labda itokee nimekufa, lakini kama nitapona kikidonda basi kovu lake litakuja kukugharimu sana Mona Lisa. Clarence alizungumza kauli hiyo huku akitokwa na machozi kama mtoto. Lisa hakutaka kutizama nyuma kuona sura ya Clarence, kwani alijua maneno ya Clarence yaliambatana na machozi yenye hisia za mapenzi ya dhati. Hata yeye alijikuta anaguswa vilivyo na yale maneno. Alichokifanya ni kujifanya hakusikia chochote, hivyo akapiga hatua nyingine kuelekea mbele. Mona Lisa hivi ni kweli wewe hapo unaondoka? Clarence alimuuliza Lisa swali lililomfanya asimame kwa mara nyingine. Lisa alisimama huku akitafakari mambo kadha wa kadha aliyoyafanya na Clarence siku za nyuma. Bimdada alitumia mkono wake wa kulia kupangusa uso uliokuwa unatiririsha machozi ambayo hata yeye mwenyewe hakuyatarajia kama angetoka. Clarence, I'm sorry. I'm sorry Clarence. I'm so sorry kwa kweli, ila mimi hapa siwezi tena kuwa kwako. Mimi hapa basi naondoka. Lisa aliongea kauli hiyo kisha akapiga hatua nyingine kuelekea mbele ya mlango. Mona Lisa Basi mimi hapa naomba usimame kiduchu, yaani kiduchu tu, nikuulize swali la mwisho, yaani la mwisho kabisa kutoka mdomoni mwangu linalohusu penzi letu. Clarence aliongea huku akipangusa machozi yake. Kwa mara nyingine tena Lisa alisimama na kutega sikio kumsikiliza Clarence. Mona Lisa, pengine labda mambo yote niliwahi kukufanyia tangu siku ya kwanza kuonana mpaka kufikia leo hii nilikuwa na kuudhi na kukuboa? Clarence alimuuliza Lisa hilo swali. Kwa hakika swali la Clarence lilimpa wakati mgumu Lisa. Bimdada aliganda kwa takriban dakika moja huku akitafakari namna ya kujibu. Kulikuwa na mgongano mzito wa moyo na akili kwenye nafsi ya Lisa. Akili ilikuwa inamtaka Lisa atoe jibu la ndio, lakini moyo ulikuwa unakataa. Baada ya mvutano wa dakika takriban moja, Lisa alitoa jibu kulingana na matakwa ya akili yake. Clarence, yeye, jibu langu mimi ni ndio. Yale yote uliwahi kunifanyia mimi, nilikuwa naboeka sana. Ulikuwa unaniudhi na kuniboa. Hilo ndo lilikuwa jibu la Lisa. Okay, at least sasa nimeelewa. Sasa nimeelewa Mona Lisa. But in my life, I thought and expected you could be my wife, but the history choose a different path. I wish you all the best, shangazi. Clarence alimwambia Lisa kauli hiyo akimaanisha kwamba kwenye maisha yake alifikiri na kutegemea kwamba Lisa ndo angekuja kuwa mke wake, lakini historia imechagua njia tofauti na vile alivyofikiria. Yote kwa yote, anamtakia Lisa kila laheri kwenye maisha yake. Na hatimaye Lisa alifungua mlango kisha akaondoka. Kumbe wakati maongezi yakiendelea ndani kati ya Clarence na Lisa, Sharon alikuwa tayari ameshawasili katika eneo lile na alikuwa amesimama nje ya mlango akifuatilia maongezi yote. Kwa kiasi fulani masikio yake yalifanikiwa kunasa kwa kina sauti na aliweza kutambua sauti ya Clarence na Lisa katika maongezi hayo. Baada ya maongezi kumalizika, aliweza kusikia hatua za Lisa zikiusogelea mlango, na hapo ndipo Sharon alipoamua kutoka chapchapu pale mlangoni, kisha akaenda kujibanza kwenye kona ya jengo la hosteli. Sekunde kadhaa baadaye mlango ulifunguliwa na alionekana Lisa akitoka ndani ya chumba cha Clarence. Hayo ndio alikuwa maamuzi ya mwisho kabisa ya Lisa juu ya penzi lake kwa Clarence. Akiwa mwenye akili zake timamu tena bila kutumia kilevi chochote kile, Lisa aliamua kulivunja rasmi penzi lake kwa Clarence na kwenda kujenga upya penzi lake kwa Nelly. Lisa aliondoka na kumwacha Clarence katika majonzi mazito. Mara baada ya Lisa kuondoka, Sharon alibaki pale kwenye kona akiwaza neno la kuingilia kwenye chumba cha Clarence kwa ajili ya kumfariji kwa mazito aliyokuwa anapitia. Alitumia takriban dakika 5 kufikiri namna ya kwenda kuzungumza na Clarence na mwisho kabisa alipata pa kuanzia. Sharon alichomoka kwenye kona na moja kwa moja alikwenda mpaka kwenye mlango wa chumba cha Clarence kisha akagonga. Aligonga sana mlango, lakini kwa bahati mbaya sauti ya Clarence haikusikika kumkaribisha ndani wala mlango haukufunguliwa. Sharon alianza kupata wasiwasi juu ya Clarence kwa kuwa aliamini mtu huyo alikuwa ndani ya chumba. Isiwe amejinyonga huyu kijana, Sharon aliwaza moyoni kufuatia ukimya wa Clarence. Baada ya ukimya huo, Sharon aliamua kusukuma mlango na hatimaye ukafunguka. Hakusita, aliamua kuingia ndani ya chumba huku akiwa na wasiwasi juu ya afya ya mwenyeji wake. Mara baada ya kufika sebuleni, alishangaa kumuona Clarence akiwa amekaa kwenye sofa huku akiwa ameinama na mikono yake ikiwa imefunika uso, kuashiria alikuwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Sharon alimsogelea Clarence ambaye bado alikuwa hafahamu kama kuna mtu alishaingia ndani kwake. Clarence, Clarence, Sharon alimuita Clarence mara mbili na kumfanya ashtuke kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Naam, sorry. Naam, Clarence aliitika kwa wenge huku akipangusa uso wake kwa mikono ili kuondoa mabaki ya machozi yaliyokuwa usoni mwake. Sharon, ni wewe? Umefika saa ngapi? Mbona kimya kimya sana? Nimefika muda huu niliokushtua.
Ndo kimya kimya hivyo bila hata kubisha hodi. Du, yani nimegonga sana mlango lakini hakukuwa na mwitikio wowote. Ukimya wako ulinipa mashaka kwa sababu nilihisi upo ndani kwa kuwa viatu vyako bado vipo hapa nje. Okay, tuache hayo. Karibu kiti Sharoni. Clarence aliamua kumkaribisha kiti Sharoni. Sharoni alimtizama sana Clarence machoni na aligundua kitu. Clarence hakuwa na ujasiri wa kumtizama machoni Sharoni, maana sura yake ilikuwa tofauti kabisa. Clarence, kwani ulikuwa unalia? Sharoni aliuliza baada ya kuona mabaki ya machozi usoni kwa Clarence. Swali la Sharoni lilimshtua Clarence baada ya kuona siri yake imejulikana. Mimi? Hapana. Naliaje bana? Mimi mtu mzima. Hebu kuwa serious Sharoni. Hivi kweli mimi ni wakulia Sharoni? Kipi hasa kinilize? Mimi sio mtoto bwana, Clarence alizungumza huku akipangusa mabaki ya machozi usoni mwake. Clarence, kilio sio utoto. Kila kiumbe chenye moyo kinaweza kulia endapo moyo ukishindwa kuhimili maumivu. Ni kweli unayosema Sharoni, lakini mimi nilikuwa silii, nipo fresh kabisa. Kwanza niambie kipi kimekuleta muda huu, maana sio kawaida yako. Okay, ni hivi Clarence, gari langu limezima ghafla nikiwa natoka chuo na kwenda nyumbani. Kwa hiyo nimempigia simu fundi wangu, hivyo analishughulikia muda huu. Kwa kuwa nilikuwa karibu na hapa kwako, nikaona nije hapa mara moja nipate chakula cha mchana, maana nina njaa, halafu nyumbani ni mbali. Hebu kuwa serious basi Sharoni. Sasa si ungeenda kula hotelini? Mimi nimechagua kuja kula kwako hapa. Tena nataka unipikie wewe iko chakula. Kwanza nimemisi sana chakula kilichopikwa na wewe. Tangu nilipokula kule kijijini sijala tena. Naomba unipikie basi Clarence. Mimi ni mgeni wako mchana wa leo. Sharoni, kwa leo utanisamehe tu. Mimi sipo vizuri kiafya. Hivyo ukija siku nyingine nitakupikia. Na kama kweli una njaa basi jiko lile pale, zagazaga zipo kwenye kabati. Hivyo ni ruksa kwako kukaa jikoni na kujipikia chakula. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Clarence na Sharoni. Kufuatia mazungumzo hayo, Sharoni aliamua kuingia jikoni na kuanza kupika chakula. Aliamua kufanya vile kwa kuwa alijua Clarence alikuwa hajala kitu chochote, hivyo alitaka kumpa shibe ili amkumbushe kwamba binadamu hawaishi kwa ajili ya kufanya mapenzi tu, bali wanaishi kwa ajili ya kula pia. Ni kweli mapenzi ni matamu, lakini chakula ni kitamu zaidi. Ndio maana wadada wanauza miili yao ili wale vinono. Baada ya muda kupita, Sharoni alikuwa tayari ameshamaliza kupika, hivyo alisogeza mezani chakula ili kiliwe. Sharoni alimtaka Clarence wale chakula, lakini Clarence alimjibu Sharoni kwamba kwa wakati ule hakuwa na njaa wala hamu ya kula, hivyo angekula baadaye. Jibu la Clarence halikumpendeza Sharoni, kwani chakula kile alikiandaa kwa ajili ya Clarence na si vinginevyo. Bimdada alianza kumshawishi Clarence kwa kila namna mpaka Clarence alikubali kula. Sharoni na Clarence waliketi mezani na kuanza kula chakula. Kuna nyakati Clarence alikuwa anaona taswira ya Lisa kwenye mwili wa Sharoni kwa namna alivyokuwa amekaa mezani na kula chakula. Clarence alikumbuka siku za nyuma alikuwa anakaa na Lisa kwenye meza na walikuwa wanalishana chakula kwa mahaba huku wakipiga stori mbalimbali za utani. Kumbukumbu hiyo ilimfanya Clarence ashindwe kuzuia machozi kutiririka kutoka kwenye mboni za macho yake. Sharoni aliweza kushuhudia chozi la mwanaume likidondokea kwenye sahani ya chakula. Clarence alitumia mkono wake wa kushoto kufuta machozi kisha akashika kijiko akachota chakula na kukitia mdomoni. Kwa namna alivyokuwa anatafuna kile chakula, ni dhahiri kabisa alikuwa hatambui ladha ya chakula alichokuwa anakula. Hakujua kama alikuwa anakula wali au kande au magimbi. Kadri alivyokuwa anatafuna chakula ndivyo machozi yalivyozidi kutiririka. Alijaribu kujikaza na kuzuia ili afiche udhaifu wake mbele ya Sharoni, lakini alishindwa. Sharoni alivyoona ile hali alimhurumia sana Clarence. Alijua kabisa mtaalamu alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Alichokifanya ni kumsogelea kisha akatoa kitambaa chake mfukoni na kumfuta machozi. Sharoni, kiukweli kabisa Yaani kusema ukweli, mimi hapa moyo wangu unauma sana. Najitahidi kuvumilia na kuficha maumivu, lakini ninashindwa. Moyo wangu mimi umeniponza Sharoni. Lisa amenisaliti Sharoni. Nahisi kichomi kizito ndani ya moyo wangu. Kwa sasa nimeshakuwa kiumbe dhaifu sana, ndiyo maana nashindwa kuzuia kilio changu. Nitafanya nini Sharoni ili niondokane na haya mateso? Niambie mimi Sharoni. Clarence alizungumza huku akitokwa na machozi mazito. Sharoni alimshika mkono Clarence kisha wakaenda kukaa kwenye sofa. Baada ya kukaa, Sharoni alimtaka Clarence alaze kichwa mapajani mwake, kisha akamtaka alie kadri awezavyo bila kujibanabana tena. Ikibidi atumie muda mrefu ili amalize machungu yote. Clarence, kulia kwako hakumaanishi kwamba ni dhaifu, bali kunamaanisha kwamba wewe hapo una moyo, moyo ambao pindi unapokumbwa na maumivu basi unaganda kama barafu. Lakini sasa pindi unapoanza kudondosha machozi, maumivu yote huyeyuka na kufanya moyo urudi kwenye hali yake. Lia baba, lia, mwaga machozi kadri uwezavyo mpaka uhakikishe unamaliza kilio chote ili kesho usilie tena. Sharoni aliongea maneno hayo huku akimbembeleza Clarence kama mtoto mdogo kwa kumpigapiga taratibu mgongoni ili alale usingizi kabisa. Sharoni, unaweza kuona machozi yangu, lakini kamwe huwezi kuhisi maumivu nilionayo ndani ya moyo wangu. Naumia sana Sharoni. Hivi unahisi haya maumivu yanaweza kuisha ndani ya moyo wangu? Hivi kwa nini madaktari bingwa wasitengeneze dawa za kutibu maumivu ya moyo pindi mtu anapopata pigo katika mapenzi? Kwa nini wasitengeneze hizo dawa wakati usaliti ni tatizo la dunia nzima kwa karne ya sasa? Kwa nini watu tunaachwa tuangamie Sharoni? Clarence baba, kumbuka kwamba pain is inevitable but suffering is a choice. Kamwe huwezi kukwepa maumivu, lakini swala la kuendelea kuishi kwenye maumivu na kukubali kuteseka ni chaguo lako. Katika kipindi hiki hutakiwi kuruhusu moyo wako uitawale akili yako. Unatakiwa kusimama imara na kuendelea na maisha yako kama kawaida. Siku zote hatima haikimbiliki wala haikwepeki. Kama wewe na Lisa mmepangiwa kuwa mume na mke, basi hamuwezi kutengana. Lisa atarudi tena kwenye maisha yako na mtatimiza ndoto zenu za kuoana. Hapana Sharoni, mimi hapa nipo tayari kukwepesha hatima kama imepangwa kumuoa Lisa. Kwa sasa sihitaji kufanya maombi kwa ajili ya kumrudisha Lisa kwenye maisha yangu. Sala na dua zangu kwa sasa ni kumwomba Mungu alifute jina la Mona Lisa kichwani mwangu. Kama itatokea mimi nitakuja kumuoa mwanamke yeyote anaitwa Mona Lisa, basi labda itokee nimerudi tena tumboni kwa mama yangu, halafu nizaliwe upya na nipewe jina jipya, ila sio hili. Kamwe Clarence hauwezi kumuoa mwanamke yeyote anaitwa Mona Lisa. Clarence na Mona Lisa ni majina ambayo hayaendani kabisa. Clarence, kwa hiyo Lisa mmoja tu ndo anakufanya wahukumu akina Lisa wote duniani? Hiyo sio sawa kabisa na haiwezi kuwa kweli. Labda useme unafanya hivyo kwa kuwa hutaki tena kulikumbuka hilo jina. Ila usijali Clarence, kila kitu kitakwenda sawa upande wako. Kikubwa vuta subra, muda ukifika utampata mwanamke wa maisha yako. Mimi na mama tutashirikiana kukufanyia maombi ili umpate mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Sharoni, kwani wewe hapo, wewe unahisi yupo mwanamke sahihi kwa ajili yangu? Ya, yupo. Kwa nini asiwepo? Yaani yupo tena ni mzuri sana. Yupo wapi sasa? Natamani nimjue Sharoni. Pengine anaweza kunisahaulisha yule aliyenitenda. Niambie Sharoni, nipo tayari kumfuata hata sasa hivi. Usijali Clarence, vuta subra, ipo siku utakutana naye, na kama utakutana naye basi mtapendana siku hiyo hiyo. Sharoni, kwani wewe hapo, wewe huwezi kunipenda mimi? He, jamani, mambo ni moto.
Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya 8 ya kibao chetu hiki cha Nakukumbuka Dear Ex, yani I miss you. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa kipande hiki cha sehemu hii ya leo ambacho kitakuwa ni kipande cha 9 ama sehemu ya 9. Basi niseme asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti Tricia, ni binti wa Malavi Davi. Guys, nawapenda sana, yani love you so much.